Hatimaye fainali Young Africans dhidi ya Azam FC imetamatika katika dimba la New Amaan Complex na mabingwa ni Young Africans baada ya dakika 120 kutamatika bila bao lolote kwa timu zote mbili. Young Africans hawakufanikiwa kufunga bao lolote, lakini pia si Azam ambao walifanikiwa, lakini nao hawakufanikiwa kufunga bao lolote, kitu ambacho kilipelekea mchezo kuchezeka kwa dakika 120, lakini bado ngoma ilikuwa ngumu. Mikwaju ya penati, Young Africans walianza vibaya safari ya mikwaju ya penati miwili yote ya kwanza walipoteza, akianza kupoteza Stephen Aziz Ki, akifuatia Joseph Wede akawa amepoteza. Wananchi kwa namna moja unaweza kusema ni kama walipoteza matumaini ya kombe la CRDB FA Cup, lakini isivyo bahati Azam FC nao walikuja wakapoteza mikwaju miwili iliyofuata baada ya kushinda mikwaju miwili ya kwanza. Mwisho wa siku imepigwa mikwaju 9 ya penati na Young Africans wameweza kuibuka washindi wa kombe la CRDB Federation Cup. Kumbuka hawa ndio mabingwa wa kombe lililopita na wameweza kutetea kombe lao, wameweza kuchukua kombe jipya kutoka kwa CRDB Bank, kombe ambalo lilikuwa na mvuto kweli kweli. Huu unaweza ukawa ni msimu mwingine bora kwa Young Africans. Wametawala soka la Tanzania kwa miaka mitatu mfululizo, hakuna kikombe wamekipoteza. Zaidi ya msimu huu walidondosha ngao ya jamii kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini awali ya yote, makombe yote, wananchi wameonyesha ubora na class ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye michuano yote ambayo wameshiriki ndani ya soka la Tanzania. Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah baada ya kufunga penalti aliwanyamazisha wananchi. Alikuwa anatafuta maneno, wanasema maneno mpe paka akufundishe namna kuyatumia. Mdomo umemsaliti Zanzibar Finest. Msimu mwingine tena anakosa kombe akiwa na Azam FC na wananchi wananyanyua kwapa kwa mara nyingine tena.